Kati ya dola milioni 7 mpaka milioni 10 kwa mwaka. Kwa hiyo kuanzia mwaka kesho nyuzi zote za kufungia tumbaku katika nchi yetu hazitaagizwa kutoka nje, bali zitazalishwa katika mji wa Morogoro, na hapo utatengeneza ajira za vijana wa Morogoro na kutengeneza ajira kwa wakazi wa mji huu. Mheshimiwa Rais, mkoa huu kwa mwaka mmoja tu tumewaletea miradi yenye thamani ya bilioni 29 ya umwagiliaji. Na jana tulivyokuwa Kilombero, Mheshimiwa Rais ulitoa maelekezo kufikia mwaka kesho mwezi wa 6, bonde la Kilombero ambalo ndio sehemu kubwa ya uzalishaji wa mpunga, tuhakikishe jumla ya hekta 50,000 tuzigawe kwa loti 5. Maana yake kwamba ili bonde lile lisigeuke kuwa eneo la maudhi na madhara kwa wananchi, bali liwe eneo la furaha na watu waweze kuzalisha na kuondoa mafuriko yanayowakabili wananchi hao. Mheshimiwa Rais, nimalizie kuongea na wakulima. Baada ya Dr. Samia kuingia madarakani mwaka 2022, leo sisi kama wizara bajeti ya kilimo ilikuwa bilioni 297. Leo mwaka huu wa fedha tunatekeleza bajeti yenye thamani ya trilioni 1 na bilioni 200 na kidogo. Na mkoa huu ni moja kati ya mkoa unaofaidika na ongezeko la bajeti kwa kupata ruzuku ya mbolea. Zaidi ya bilioni 12 mkoa wa Morogoro umetumia ruzuku ya mbolea. Mheshimiwa Rais, kwetu sisi wakulima hili ni jambo la kheri. La mwisho, Mheshimiwa Rais, ulikwenda Indonesia. Nataka nikupe taarifa. Kiwanda kikubwa cha kuchakata mchele katika nchi yetu kiko mkoa wa Morogoro na imewekezwa jumla ya dola milioni 200. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka kesho wakati unapita kuona wananchi wa Morogoro, tutakutengenezea jukumu la kuweka jiwe la msingi. Na mchele unaozalishwa na Wilmar hapa sasa hivi tumeanza kuuza Kongo, tumeanza kuuza Burundi, tumeanza kuuza Kenya, tumeanza kuupeleka kwa mara ya kwanza katika nchi za Gulf za Uarabuni. Hii kwetu ni taarifa njema kwa wakulima wa mpunga wa mkoa huu. Na mnunuzi huyu ndiye mnunuzi pekee katika nchi yetu, Mheshimiwa Rais, kwa sasa anayetoa shilingi 900 kwa kilo ya mpunga kiwandani. Tumemuomba aende Kilosa, tumemuomba aende Malinyi, tumemuomba aende Mlimba, aende na Ulanga akafungue vituo ili ainunue mpunga moja kwa moja kutoka kwa wakulima. Niwaombe wakulima wa nchi hii na niwaombe wakazi wa Morogoro, serikali hii ya awamu ya 6 ni serikali inayowekeza kwa watu, kwenye maisha ya watu na kubadilisha maisha ya watu. Ni serikali inayowekeza kwa wakulima ambao ni 65%. Inatoa ruzuku ya mbolea, inatoa ruzuku ya mbegu, na siku ya mwisho mazao ya wakulima yanapoanguka bei, ni serikali hii hii inarudi sokoni kuyanunua kwa bei ya juu. Inawapa ruzuku wakati wakulima na inakupa ruzuku sokoni kuinunua mazao yako kwa bei iliyo bora. Niwaombe sote tujitokeze, twende tukatimize wajibu wetu kwenye serikali za mitaa, tumalize hesabu mwaka 2025. Ukichagua CCM 25 unachagua ruzuku ya mbolea. Ukichagua CCM 25 unachagua shughuli za miundombinu ya umwagiliaji. Ukichagua CCM 25 unachagua ruzuku ya mbegu. Unachagua uhakika wa soko la bidhaa na mazao yenu wakulima wa nchi hii. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na nataka nitumie mkutano huu Mheshimiwa Rais. Ninafahamu mwenzangu ndugu yangu Mchengerwa ameshatoa kibali. Siku ya tarehe 10 unakutana na maafisa ugani wa nchi nzima. Haijawahi kutokea toka taifa hili lipate uhuru. Rais anaenda kukutana na maafisa kilimo wa vijijini, kukaa nao na kula nao chakula cha mchana. Tuna wajibu kwa taifa letu, tuna wajibu kwa serikali yetu kwa sababu inatimiza wajibu wake wa kikatiba. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awajalie.
Asante, makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Bashe.